Niliona wamebeba Brian wakapeleka ndani ya paa.
Unasema unajua Brian, sivyo?
E, Brian namjua.
Na unasema ule mtu ambaye alianguka mbele yako ni Brian, sivyo?
Ni Brian.
Alikuwa amevaa aje hiyo siku?
Black. Black yote mpaka chini.
Ehe.
Mm.
Na alikuwa huyo Brian ambaye unajua, mama yake ni nani?
Mamake ni Elizabeth.
Huyo Brian ameoa?
Ako na bibi na watoto wawili.
Ehe. Bibi yake anaitwa aje?
Ivy.
Ehe. Na huyo Brian ambaye unasema unajua anaishi wapi na bibi yake?
Brian anaishi Flamingo.
Anaishi Flamingo.
Mm.
Okay.
Mm.
Na ni nini kilichokufanya ama kilichosababisha wewe kuandika statement ya pili baada ya ile ya kwanza ambayo ulikuwa umeandika?
Ya pili si niliandika.
Ni nini ilikufanya ukaandika hiyo statement ya pili?
Niliambiwa niandike.
Uliambiwa uandike.
E, tulienda kwa DCI kuandika tena.
Okay.
Mm.
Una ufahamu kwamba hizi statements mbili zinatofautiana? Una ufahamu kwamba kile ambacho uliandika hapo awali ni tofauti na kile ambacho uliandika kwa statement ya pili?
Ninajua tu niliandika vile niliandika ya kwanza.
Uliandika kwa sababu uliambiwa uandike ama uliandika
Ah, tulienda kuandika tena, tuliitwa tuandike ingine.
na mkaelezwa vile ya kuandika? Mlielezwa vile ya kuandika statement ya pili?
E, tulielezwa.
Okay.
Mm.
Nani aliwaeleza?
DCI alisema tuandike tena ingine.
Okay.
E,
Kuna kitu inaitwa identification parade ambayo ilifanywa tarehe 27 Januari 2025. Ulienda kwa hiyo identification parade wewe kama eyewitness au kuitwa?
mi sikuitwa.
Na kama ungeitwa, umetueleza pale awali kwamba haungeweza kuwaona sura wale maafisa. Kama ungeitwa kwa hiyo kikao ya identification parade, ungeweza kuwaona hapo?
Asingewajua juu wako kwa uniform wote na wanafanana,
So hadi leo tunapoongea saizi huwajui.
siwajui.
That's all from me. Perhaps my colleagues can.
Mama, hujambo? Nini itathibitisha hapa kotini kwamba wewe ni Agnes Achieng Oluoch?
Mambo ya Brian.
Una stakabadhi gani hapo ya kuthibitisha kwamba wewe ni Agnes Achieng Oluoch?
ID.
Unayo?
Niko nayo.
Itoe. Isome mama. Soma nambari yako ya kitambulisho.
Namba
Kitambulisho.
10 26 42 09.
Soma tena.
10 26 42 09.
Sawa. Naomba nikuoneshe hii statement yako ambayo ilirekodiwa na DCI. Mpe statement. Can you furnish her with the statement?
Referring to the statement marked as D3 dated 20th January 2023. Naomba unisomee hiyo ID number hapo mama.
Dated?
Dated 20th January 2023. 2025. Dated 20th January 2025. Mama, naomba usome namba yako ya kitambulisho hapo. Nisaidie kusoma.
Iko tu sawa.
Soma.
10 10 26 42 09.
Aha. Hapana. Hapo imeandikwa hivyo.
Imeandikwa hivyo.
You know, in the document that I have, it's different from the one that has been furnished to the witness.
It's a typing error because that's the original statement that was handwritten.
Yes, we make reference to the handwritten statement. The original form.
That's why, Your Honor, there's a need for us to be supplied with proper documents.
Yes, compare with the original.
So what if the content in this statement is different from there? Your Honor, I also refer you to a further statement. Further statement dated 28th February 2025. Even in the handwritten, the original statements that have been supplied with it, kindly mpatie somo.
You say 28?
28 February 2025. Mpatie somo. Naomba unisomee hiyo ID number mama katika hiyo further statement.
Ijaandikwa vizuri.
Eleza mahakama ipate kukusikia.
10 26 49.
Kwa hivyo hiyo si nambari yako ya kitambulisho.
Kuna makosa ilitokea kidogo.
Asante. Mama, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kristo. Unatoka shirika gani?
Repentance.
Unafahamu kwamba kusema ukweli ni amri kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Ulipoenda katika kituo cha polisi kwa DCI, ulipeana ushahidi wako kwa lugha gani?
Kiswahili.
Na ushahidi wako kwa hii karatasi ambayo iko kotini iko kwa lugha gani?
English.
English. Ulijuaje kwamba chenye kimeandikwa hapa ndicho chenye wewe umesema?
Nilipitia hiyo pepa nikaona iko tu sawa.
Ulipitia pepa ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kizungu.
Nilisoma hiyo, tulipewa kopi.
Aha.
Tulipewa kopi.
Aha.
Sasa nikasoma nikasoma nikaona vile niliandika ndio wameandika.
Okay. Asante.
Eh.
Mama, hawa askari ambao unadai walikuwa wanne, wakati wakimpiga Brian walikuwa wamekulekea ama wamekupa mgongo?
Walinipea mgongo.
Walikupea mgongo. Hawa askari walikuja wote wanne kwa wakati mmoja ama walikuja kinamna gani?
Walikuja tu mara moja.
Mmoja alikuja akamwangusa, au wengine wakakuja. Walikuja tu mara moja.
Mama, kati ya wakati ulipomwona Brian anakimbizwa hadi yeye kupigwa hadi yeye kuwekwa ndani ya gari ilichukua muda gani?
Bado kama ni hiyo 10 minutes. 10 minutes hapo.
Wakati huyu Brian alipomaliza kupigwa, unaeleza mahakama alibebwa ama aliburutwa?
Alibebwa kwanza akawekwa ndani ya game park. Kuwekwa ndani ya game park ndani, sasa ndio wakafuruta wakipeleka kwa gari.
Wakati wakimbeba, hebu eleza ile design ambayo Brian alikuwa. Je, kichwa kilikuwa mbele ama miguu nyuma ama miguu mbele kichwa nyuma? Hao ni maaskari wa KWS wanambeba Brian.
Kichwa ilikuwa mbele, mguu nyuma.
Okay. Wakati wakimtia ndani ya gari, unadai kwamba walimrusha.
Walimrusha kwa gari.
Walimrusha kwa kichwa ama kwa miguu mwanzo?
Hao walikuwa mbali, sasa niliona tu wamerusha.
Oh, asante. Unakujua kwa mamake Brian? Unajua penye mamake Brian anaishi?
E, najua.
Ni urefu gani kutoka kwa mamake Brian mpaka kwenye fence ya park?
Ya kwake ni kama 50 meters.
Hii fence ya game park iko na fence ngapi? Moja, mbili, tatu, iko na ngapi?
You are good at estimating distance. Ni mita ngapi?
Kama mita ngapi mama? Hizi fence mbili.
Your Honor, she isn't an expert at measuring.
Just relax.
Sijui hata kupima. Sijui kupima hiyo.
Hujui kupima.
Sijui kupima.
Nataka tu mahakama iandike tu hujui kupima.
Yes.
Hivyo tu. Sawa?
She's aware she is all along is giving estimation in meters.
Well.
So she does not know the distance between the two fences.
Mama, hizi fence mbili ni gani iko na stima?
Ya nje.
Ya nje.
Ya nje ndio iko na stima.
Asante. Kwa hivyo kama fence iko na stima, mtu akiigusa anafanya nini?
Napigwa shock.
Asante. Je, kuna askari yoyote katika hao uliowaona alipigwa na hiyo shoti?
Walikanyaga waya.
Elezea mahakama ipate kuelewa, walikanyaga vipi?
Walikanyaga waya ndio wengine wanapita.
Kwa hivyo hawakuwa wanakimbia, walifika pale wakasimama.
Kufika pale ni wanajua wanakanyaga waya ndio wapite huko. Huwezi pita bila kukanyaga waya.
Hebu eleza mahakama hizi waya ziko vipi?
Kwa karibu karibu tu, lakini nakanyaga ndio upite.
Asante. Swali langu la mwisho. Je, kuna mtu yoyote amekueleza kabla ya siku ya leo kuja kotini namna gani uje uzungumze kotini?
Hakuna.
No further questions, Your Honor.